Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya uvuvi. Shinyanga. Uongozi wa halmashauri ya wilaya Kishapu mkoani Shinyanga umesitisha kwa muda wa miezi 3 shughuli za uvuvi katika bwawa la Mhumbu lililopo wilayani humo ili kupisha uzalishaji wa mazao ya uvuvi na upandikizaji wa vifaranga vya samaki. Mwandishi wetu aliyoko mkoani Shinyanga ana taarifa zaidi.
Akizungumza na wakazi wa kata ya Songwe wanaojihusisha na shughuli za uvuvi baada ya kumaliza zoezi la kupandikiza vifaranga vya samaki 12,000 katika bwawa la Mumbu, amesema wamesitisha shughuli za uvuvi kwa muda wa miezi 3 ili kupisha ustawi wa mazao ya uvuvi yaweze kuzaliana.
Bwawa hili ni kwa muda mrefu tangia limeanza halikuwahi kufungwa. Kwa hiyo muda mrefu limekuwa na wanafanya uvuvi bila kuwa na muda ambao ulikuwa unafungwa. Kwa hiyo ilipelekea pia samaki kuwa wachache sana, na hata kiwango ambacho kilikuwa kinazalishwa hapa kilishashuka. Kiwango ambacho kilikuwa kinapatikana ilishuka chini kabisa, na kwa hiyo tukaona kwamba tuweze kupandikiza samaki sasa. Kwa hiyo kupitia kwenye bajeti ya mwaka 2022 2023 tumeweza sasa kununua vifaranga 12,000. Vifaranga 12,000 sasa vitawezesha kupandishwa kwenye hili bwawa baada ya kuwa vimepandishwa sasa, lakini pia tumesitisha shughuli za uzalishaji kwenye eneo hili kwa muda wa miezi 3, na tunatoa hicho kipindi, lakini pia tumetoa njia mbadala wavuvi hawa waweze kuendelea kuvua liko bwawa la pili hapo linaitwa bwawa la Songwa.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya Kishapu Shadrack Kengese akawaomba wananchi kutunza miundombinu ya bwawa hilo, huku afisa uvuvi halmashauri ya wilaya ya Kishapu akaeleza lengo la kupandikiza vifaranga vya samaki.
Leo upandikizi vifaranga vya samaki leo humu kwa nategemea kwamba utaongeza uzalishaji wa samaki kwa Wanasongwe, lakini hao samaki sio kwamba wanatumika Songwe peke yake, wanatumika na maeneo mengine. Kwa hiyo nachoomba sasa, ili bwawa tulitunze, kwa sababu ndio sehemu ambayo tunapatia vipato vyetu vya kiuchumi vya kila siku, tuone kwamba ndio fahari yetu Wanasongwe.
Lengo la kupandikiza samaki ni kuongeza wingi wa upatikanaji wa mazao ya uvuvi katika bwawa letu la Mumbu, na pia zoezi hili la kupandikiza vifaranga vya samaki litaambatana na kusitisha shughuli za uvuvi kwa muda wa miezi 3. Lengo la kusitisha shughuli za uvuvi kwa muda wa miezi 3 katika bwawa hili la Mumbu ni ili kuruhusu ustawi wa mazao ya uvuvi yaliyopo katika bwawa letu la Mumbu.
Kufuatia hatua hiyo ya serikali kusitisha shughuli za uvuvi, baadhi ya wakazi wa kata ya Songwe wanaofanya shughuli za uvuvi katika bwawa hilo wamesema wako tayari kulinda miundombinu yake ili idumu.
Tena sisi watu wa jumuiya ndio tunahitajika kulilinda hili, kwa sababu tunalinda rasilimali zote za bwawa hili. Tunaomba ushirikiano tu na serikali na viongozi wote wa serikali wilaya na vijiji.
Jambo la upandikizaji wa samaki, maana samaki tutakao wapata hapa na watoto wetu watakuwa na wanatumia wanapata elimu nzuri, maana samaki ni chakula bora chenye virutubisho, na mpaka tutahakikisha samaki wamezaliana wengi ili tuweze kunufaika sisi hasa akina mama mambo ya mboga.
Kwa kweli hatua hii ya upandikizaji wa samaki tumeipokea kwa furaha na tunashukuru sana.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.